Yo, hi guys, Obidan Dela hapa. I'm here with Sheila.
Kudos, thank you. You did a good job. For now, take a back seat. Let us learn from our past. Let us learn. Na nimewaambia mnaona hii, msipo learn, ile story yenye inakuja hapa mbele itakuwa story ya mimba ama story ya mtu kutaka kubakwa ama story ya pesa kuibiwa, ama story ya ushoga. Vitu nne nimewaambia hapa. Mark my words and mark this live. If things don't change na kumake a U-turn sahi, if that little girl is continuously going to be exposed to these scoundrels and these greedy men on TikTok, this cartel group, nimewaambia, these are people who are shameless. We will be dealing with a bigger thing that sisi kama wanawake kwa hii platform hatutawahi kurecover from. I've told you. Sasa kama mtu anataka kugongana na bad girl, kama bad girl ndio walivunja mguu wakamanage bad girl, sasa huyu mtoto wa Milly wa Doc mwenye ni innocent na ni minor ni nani? Do you know how manipulative men can be when you're mourning? Unajua vile mwanaume anaweza akakuwa very manipulative na take advantage of a child wakati mtoto amefiwa na mzazi. Mnajua? Si mniulize mimi niliolewa haraka kwa nini? Mnajifanya hapa. You guys, you are going to be dealing with a bigger problem here. Nimewaambia. Mutakuwa mna deal na kitu yenye mjawahi kudeal nayo hapa and you will never forgive yourselves. Mnafikiria wanajali? Men have no shame. They don't care. Wanapitianga kila kitu kama kuku ndio waonee huruma. Sasa msichana wa watu wataogopa. They don't care. They will do anything. And they are brutal also. Na nimewaambia itafika mahali hata kama kitu mbaya itafanyika na inaenda kutokea na itaonekana eti huyu atakuja kuongelelea, mtashangaa mtu mwingine amekufa mysteriously tena. I've told you. I've said it, Obidan, Peter Kioi na macartels wa TikTok, stay away from Milly's kids. Kwanza huyo msichana wake, kaeni mbali sana na yeye. Brian, protect your sister. Protect your sister from TikTokers, TikTok men. Protect your sister. Hata wewe, protect yourself. Oh. TikTok kuna mashoga. Protect yourself. TikTok kuna mashoga wanavunja mpaka sink kuiva. Protect yourself. Nimekwambia. Otherwise utaingia kwa mtego yao na watakutumia na utakuwa manipulated mpaka hautakuwa na sauti hata kujitetea ama kusema kitu kibaya kilikufanyikia. Hautakuwa na sauti. Watakumanipulate, ukuwe recorded, wakuwe na evidence, huwezi ukaongea kwa sababu wanakublackmail. I've told you, these people, they're capable of anything. Don't trust them. Si watu, si mchezo. Don't look at, usiwaangalie hivi ati unafikiria ati just, no, don't ever look at them like that. Watu wenye wanasema eti watoto wao wamekufa mpaka wanaingia kwa mochari na wanalia. Mpaka anaenda kwa duka ya masanduku penye masanduku ya wafu iko imepangwa hapo nje. Anaenda kuchagua sanduku na anatuwekea recording. Sasa we ni nani?
By the way, ndo nimeamini sisi ni makumbafu. Sisi ni makumbafu sana. Eh? Hata mtoto Peter alitupostia, sisi Mjapan. Mtoto Mjapan Peter ametoa wapi? Huyo mtoto anakaa Busaina. Akitupenda tukachanga. Pia sisi tunakuwa makumbafu. Bora siku kanisa mapema nikasema condolence.
You think they fear you? They don't. These are people who have no shame. Umesikia? Na waogopi mtu because hata watoto wao hawalishi. Watoto wamepelekwa mpaka Radio Jambo kwa sababu watoto wanalala njaa. Kumbuka hivyo, hawaogopi. Hao ni watu wenye wananunulia wamama wazee suruali ya red alafu analeta kwa live. Mtu mwenye anakuja kutuzungushia nini makende yake kwa recording kwa platform, alafu unafikiria anakujali. Wewe ati anakujali ati anakupenda. No, they don't care. They don't give a damn. In fact, anakuonesha ya kwamba this is what I have. Hii mzinga ndio yangu, ndio hii nimebeba hapa. Mtu asinigongee. Mtu asinigongee shosho. Hawaogopi kugonga hata mashosho. Sasa wewe ndiye atakuhurumia wewe. Wanapita na kila kitu. Utumishi kwa wote. So don't think that you're safe.
Sijui mbona wataki mtoto wa Milly asaidike. Na hii TikTok iko na ubaguzi.
Hii TikTok nimegundua hizi mchango ziko na ubaguzi. Na si poa. Mimi wana support kila mtu. Mimi na supportingi wa Jaluo, na supportingi wa Kisii, wa Kamba, wa Kalenjin, wa Kikuyu. But saizi nimegundua kuna ile kabila fulani yenye kama mchango si hao wanafanya ama si mtu wao, they don't cooperate. Sa mention watu ni wagani. But kuna hiyo trend nimenotice hapa TikTok. Kama hujatoka kabila fulani watu wakusaidie. Na inaongozwa na wao wanajifanya ni viongozi wao.
Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, Diana Rose is back. Diana Rose is back na amekuja na ubaya sana. Unaona, alikuwa amesema ya kwamba amequit TikTok, lakini amerudi na this time round, wacha nikuambie, ana breathe fire. Why am I saying this? Diana Rose alikuwa tu ametulia, alafu akaona wana TikTokers wale ambao wamezoea kuchangisha pesa wakikulianga, ladies and gentlemen. Sasa hivi ameona, my friend, baada ya Milly Wadogo kukufa akazikwa, sasa hivi wale TikTokers wenye wanajulikana kwa wizi wa pesa ama wizi wa kuchanga pesa na kukula, yani wanategemea pesa za michango za TikTok, wameweza kujitokeza na kusema ya kwamba Wakenya waweze kuchanga pesa ati wanunulie watoto wa Milly shamba wawajengee. Unaona? So wanachangisha pesa mingi sana hata baada ya kuchangisha pesa mingi, unaona. So nimeweza kuona, my friend, huyo madamu wetu kwa jina Diana Rose ameweza kusema, guys, mtu kama Obidan baada ya Milly Wadogo kuzikwa aliweza kukita kambi huko Nakuru na hiyo familia. Nakumbuka hiyo familia iko na msichana mdogo sana, msichana wa miaka 16, msichana pointi. Na Diana Rose anasema ya kwamba hawa wanaume wenye wamezingira hiyo familia wako na haja ya kubaka huyo mtoto, wako na haja ya kumtia mimba. Unaona, tukiendelea kutolerate Obidan Dela kuzunguka zunguka kwa hiyo familia na kuhug huyo mtoto, na mtoto bado hata hajaanza kumea matiti, ladies and gentlemen, italeta shida, italeta shida. Mtashtukia hapa, my friend, mumeletewa kesi za mimba. Unaona, so lazima mkuwe very careful, lazima mkuwe very careful na hawa TikTokers wenye na ambao wamezoea vya bwerere, unaona. So nimeweza kuona wakina Peter Kioi pia vile vile wameweza kuwekwa kwa mix, unaona, wameambiwa ngo, hakuna kitu chenye hao watoto wanafanyiwa, hata ingawaje hao watoto wanachangiwa bado, unaona. Lakini Diana Rose ako against, na pia kuna Wakenya wengine pia wenye wako against hii mambo ya michango. Wanasema hao watoto wangetafutiwa namna vile ambavyo watasafirishwa kutoka Kenya waende Germany, mahali ambapo baba ya mtoto huyo msichana yuko, manake baba yake ni mkongwe, amezeeka. Wakienda hata waishi na baba yao, guys, kwa nyumba moja, watakuwa wanasaidia baba yao hata kupika, kuosha nyumba, kufanya vitu, kwa sababu baba yao ni kama hakuzanga watoto, unaona. Na ni baba mwenye najua ako na mali zake na ako na shamba zake, ni mtu anaeleweka. Alafu pia inasemekana mtoto kama hawa wakienda tu wajielezee vizuri pale embassy, ule baba anaweza wachukua wote, unaona, anaweza wachukua wote, kwa sababu nilisikia kwamba yeye akisema yeye atasupport, lakini sasa unaona ni mkongwe, what if akufe kesho? So nimeweza kuona Diana Rose ameleta shida sana, amesema my friend, hao watoto wadogo hao, kwanza huyu Brian, huyu mtoto kijana huyu wa Milly Wadogo, huyo kijana inasemekana hata kama ako na 19 years, 19 years anaweza jitafutia aende kazi kama wanaume wengine, unaona, aende kazi kama wanaume wengine. Analishwa namna gani? Analishwa kama nani?
Watu wachane na stori za kuchangia watu hapa ati kama wako na matanga mara wajengewe manyumba, mara sijui watoto walipiwe school fees. It's not necessary. It isn't at all. Wish your condolences, the dead, to the family. They'll take care of themselves. Let us stop creating a culture of hapa. Tuachaneni nayo, mara sijui kujenga nyumba, mara kununua land. No need for that. Hizo zote ni avenues za uwizi. Watu wako hapa hawana makazi. There are a lot of young men here who don't have work. They don't have jobs. So they wait for funerals on this platform. And when the funerals happen, they invest in these funerals, by getting involved in the families and making claims of raising money and supporting the families. And then they end up getting involved with the families. Utapata hapo wameanza kuingilia family, wana direct family, wanaanza kudanganya family vile watasaidia na kila kitu. I would advise, this is just from me as Diana Ross, it's not right for us to be putting money in people's families like that.
Sisi tunafaa kuwa a support system, tunapiga pole, tunaenda zetu. Familia, let them take care of themselves. It's kama watoto wa Milly wananisikia, nimewaway up na, and I'm telling you the truth. Now by the way, ninaongelesha huyo mkubwa because si mtoto. I'm talking to that guy mwenye anaitwa Brian. Nobody gives a damn about you here. They are using you. You are being used to enrich other people. That's what they are doing. If these people cared for you and they cared about you, wangewacha wewe ufungue platform wakufanyie mchango mara moja before mama yako azikwe, bas wafunge mchango, they mobilize watu wapatiene mchango, alafu bas funge chapter. Wangekuwa wanaheshimu hata legacy ya mama yako, hawangekuwa wanaingililia familia yenu vile nimesikia wameingililia familia yenu. Nimeona tu ma recordings hapo. Watu wanaingia kwa familia yenye wanaomboleza mpaka wanaanza kuvuruga na kudirect vitu. Seriously, how do you do that? Where is the respect? Mbona unasikia uchungu? Inakuashia nini? Like mpaka sasa kwani wewe unafikiria mimi ni mtu mwenye umefit kudate wewe? Eh? Hala? You should be ashamed of yourself. The reason why I've said I do not think it is safe for these kids to be around you is because of your history. History yako siko hapa. Nani ajui history yako? Si watu watafute recordings waone history yako hapa. Vitu mmefanya hapa. Nani ajui? Who doesn't know your history? Your history is very clear. It is here. The recordings are here. And that is why I said very well, those kids need to stay away from you because you are a dangerous man. You are a thief. A thug that poses as an investigative journalist. You pose as a person, sijui, mara sijui, wajane nini. You prey on women. You are a person that preys on women. Nani hakujui wewe? Alafu uko hapo unajipiga kifua ati unasema watu wavunje account, ati wa report account. Nimekuambia jaribu. The day ninasikia next time umefungua account ati unaambia watu wakuje kureport account ya Diana. My friend. Hii account yenye unakula nayo hapo ukitongozanga nayo wanawake, hiyo ndio utaona. Unasikia? Mara DJ, mara shopkeeper, mara investigative journalist, mara DCI, mara mtomba wa nyanya, mara tena sijui nini, protector of women, mara sijui nani sijui Chira, kiani Chira aliuliwa, mara nini, nyof nyof, kopia kakoridha konyofo, t-shirt, DJ. Kazi gani we yaya unafanya kazi gani? Yaya unafanya kazi gani wewe? Eh? Chunga, nimekwambia and I've told you, stay away from me. Mimi, I gave my opinion on this platform just like anybody else on this platform. I gave my opinion like any other person. It's not my fault that my opinion gets to many people. Unasikia? Na hata ufanye nini? Mimi niko na watu wangu wenye huwa nikitaka mchango wanachanganga, na nikiwaambia msichange hawachangi. Ala. Hata sahii nikitaka nikiambia watu wangu wachangie Milly wa Doc sahii wapatie Brian pesa, utaona pesa ikiingia. Nikiwaambia wasichange hawatachanga. So what? What will you do? Because we have been bruised on this platform. We have seen what this platform is. Kwani unafikiria wewe ukifungua platform unachanga na mimi nifungue unaweza changa kunishinda? Ama unafikiria kwa sababu umekuwa ukichanga hapa before ati sasa you have better people wa kuchanga? Do you think you have people wenye wanaweza toa pesa hapa kwa platform sana? Obidan. Uko nayo? Tujipime. Unataka tujipime? Tuone pali utafika. Stupid man. Useless. Hoodrat. Mwenye ana take advantage of the vulnerable. Allow those children to have time to mourn their mother. Umesikia? Let them mourn their mother. And when the time is right, when they are ready, watoto watafungua platform yao. Kama kuna TikTokers wanataka kuwasaidia, watasaidiwa kivyao without you being a part of it. Mwizi wewe. Unasikia? Nobody has said watoto wa Milly wasichangiwe. We just don't want you around it because you are a thief. Wewe ni mwizi. Nani akujui? Hapo hapo kwa hapo unajifanya. Wewe ni mwizi mwenye unanunulia wanawake masuruali. Nani akujui wewe? If you have the audacity of disrespecting Chira's grandmother like that, unafikiria wao watoto wenye wako defenseless and vulnerable unaweza kuwafanyia nini? Ule mama mkubwa ulikuwa unataka kumfinya matiti kwa kona, Kwa nyumba huko. Ati unataka kuwa watchman wake usiku, unakuja kutuambia vile anataka electric fence na kumbe umekuwa ukinyemelea huyo mama usiku huko. Ati unaambia watu wasikugongee shosho. Mjinga. If you can do that to a woman that is the age mate of your mother, what about these vulnerable kids? Then you want to twist it. Ati unataka kuambia wajinga maduanzi kwa platform yako ati nilikuwa nimetusi watoto wa Milly wa Doc. We mjinga sana. Unafikiria mimi si yatima? Mimi ni yatima. I know the loss of a mother. I know how painful it is. You think I can play with that? Mjinga takataka hii. Ndio maana ulikuwa umetengeneza recording, unatayarisha nani akuone as an attractive man. Umetengeneza recording ukizungusha mboro yako. Unataka uoneshe nini wanawake na wasichana mboro yako. Ndio uonekane, because hiyo ndio kazi unaweza fanya peke yake. Wewe kazi yako ni kutombana, hiyo tu. Hiyo ndio achievement uko nayo wewe. There's nothing else. There's nothing else you can achieve. Wewe una achieve nini wewe? Kazi yako gani hapa? Unafanya kazi wapi? Kama si kufurisha nini mboro peke yake. Mjinga. You should not be near that child. Na nimeisema. And I'm repeating it again confidently because I know you shouldn't be near that child. You have no shame. Leave those kids alone. Let them take care of their pain and their grief. When the time is right, they will show up on a platform kivyao. Brian is an adult. The TikTokers wenye wanataka kuwa support wataenda wa support. Don't get involved in a family yenye we mwenyewe unajua hautatembea nao mpaka mwisho. You're not part of that family. Hata umeingilia mpaka ni kama yani you want to direct and things, una push watu. Una push nini wewe? Who are you pushing? Uko na ngapi wewe? How much can you bring? Mjinga. Hala? Ati yuko hapa ati unataka ku bring a narrative ya uongo. Ati Diana anataka watoto wa Milly. Just because you want to protect the desire of your penis, umbwa. Stupid. Leave those kids alone, bwana. When someone dies, the whole process ya kupanga matanga, it takes away your time for mourning. You don't even get time to mourn. Sahi ndio the reality of the death of their mother in our heat. We bado hutaki kuwapatia nafasi hiyo time. Uko hapo mchango, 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 mchango. Let these kids be, bwana. These kids require guidance. Hawahitaji hiyo pressure unawapatia. They don't need that. These kids need guidance because these are people who are vulnerable. They are mourning. They've lost a mother. They've lost a protector. Ni kama vifaranga vya kuku, mama yao amekufa na mvua inanyesha. Wako hapo, they're huddling against each other. They need to be protected and covered. They don't need another scoundrel or a scavenger to go in between them. Hapo mnaleta division kati ya hao watoto na relatives wao wenye wamebaki. Kwanza wewe, like seriously. Ni kama mtatembea nao mpaka mwisho. Kama ni kutembea mpaka mwisho, uliacha Shosho Achira wapi? Mlimwacha wapi? Na watoto mlimwacha wapi? Siku hizi yeye ni nini, customer wa mabaa kila siku? Eh? Hakuna kushika mkono, mnaweza shika mkono hapa nyinyi kama TikTokers bwana. Have some boundaries. Hiyo kukosa boundaries ndio mliharibu nayo kila kitu kuhusu Chira. That's why we've ended up with Shosho ya Chira anakaa kama mwenda wazimu hapa siku hizi kwa platform. Anakaa kwa platform, anangojea coins na hand heart. Because you people messed her up big time. Watu walitoa pesa karibu milioni 10 and it ended up in a place where she didn't even feel like she benefited. Because you people were interfering. The same group of people. Nani ajui nyinyi TikTok men? Stupid people. Jinga hizi. Ehe, nasikia kuna takataka ingine inani address. Aha. Wewe nitakuamkia kesho asubuhi, sio sahi. Sawa. Utumishi kwa wote kesho, sio sahi. Kuna kitu nataka kuweka hapa. Tunarudi huku kwetu kidogo, huku nini kwetu huku tu. Nani, tunarudi kwa baba ya nani kidogo.
Baba ya Albert, kwa sababu baba ya Albert akomboka. Wacha tunajua akomboka. Tunajua komboka yenyewe. Wacha turudi kidogo huko. Hapa. The fact that Milly wa Doc alikuwa TikTok haimaanishi eti sasa unakuja
Kataa kabisa, amesema hakuna mtu mwenye anachangiwa hapa, hakuna mtu mwenye analishwa hapa. Watoke waende watafute kazi kama wanaume wengine. Sasa nashindwa na huyo mtoto mdogo atafanya namna gani? But Diana Rose hataki kujua. Yeye amesema I don't want to listen to any nonsense. Hao watoto watafute vile ambavyo watasurvive, lakini msijaribu hapa kukuja kuchangisha pesa hapa alafu watu wanataka kuiba. Unaona? Kwa sababu guys, mkiangalia pesa zenye zinatumwa zinatumwa kwa simu ya Brian. Unaona? Pesa zenye zinatumwa zinatumwa kwa simu ya Brian. Hazitumi kwa simu ya Obidan, hazitumi kwa simu ya Peter Kioi. Unaona? Lakini sasa unaangalia unaona Diana anashuku kwamba huenda ikawa wame make deal. Kwa zile pesa zenye nachangisha yangu ni percent fulani, unaona? Kwa sababu wale watoto ni watoto wajazoea hii mambo ya tap tap. Lakini mtu kama Obidan Dela ni mume wa wajane. Anajulikana sana kwa mambo ya tap tap na kuchangisha pesa kwa TikTok, unaona? So watu wanapoona ako live wamemzoea, unaona? Wamemzoea. Sasa inakuwa vigumu kwa hawa kutap tap leo tena kuomba leo na kuomba kesho na kuomba kesho kutwa. Unaona? Lakini mimi Jackson nimeweza kuona guys, hao watoto kumbuka mama yao wakati alikufa alikuwa analipa rent. Alikuwa analipa rent na hiyo rent alikuwa analipa ni ya 50,000, unaona? Na hiyo 50,000 guys, hawa watoto hawawezi wakaendelea kuishi kwa nyumba expensive kama hiyo. So wamekuwa advised na TikToker ya kwamba watafute kanyumba kadogo, kanyumba kenye at least kanaweza worth pesa kidogo. Lakini pia wasitafute tena mahali ambapo tena ni ghetto sana, unaona? Wajaribu kuconsider body skin ya huyo msichana, kwa sababu kumbuka haka toto ni kapointi, hako ni kazungu, so akawezi kakaishi maisha kama ya watu wengine, so lazima kawekwe pia mazingira mazuri. So wameambiwa watafute nyumba ambayo at least ni 2 bedroom, nyumba ambayo ni pesa kidogo kuanzia 20,000. So wamekuwa kwa house hunting, so sijui kama wamepata, unaona, sijui kama wamepata, lakini right now washatoka kwa ile nyumba ya mama yao, wanaishi kwa Airbnb. Alafu pia nimeweza kusikia pia watu wengine wakisema Milly wa Doc alisikika kwa video akisema ya kwamba yeye akikufa achomwe, yeye akikufa ataki watu kwa matanga yake, na pia yeye akikufa watu wasichange, kwa sababu yeye ni mtu ashajipanga, ashapanga watoto wake. Kama anaweza kufa anytime, watoto wake wako secure. Unaona? Watu wanasema Milly wa Doc alikuwa na gari, watu wanasema ya kwamba Milly wa Doc alikuwa mpaka na nyumba yenye alinunuanga na akajenga, hata ingawaje alikuwa ameiwacha kwa sababu iko mahali ndani kidogo, na yeye ni mtu anapenda maisha soft. So yeye alikuwa amekuja kukomboa nyumba town CBD, unaona, ya Nakuru. So inasemekana guys, let me tell you, ile nyumba guys, watu wanauliza mbona watoto wasiende kwa hiyo nyumba alafu wasaidiwe wakiwa kwa hiyo nyumba. Nao watoto wanasema ya kwamba ni complicated, ni kama hiyo nyumba hata ni kama aliuza, ni kama pia hata hiyo gari yenye alikuwa nayo aliuza, of which guys hapo inaweza kuleta kidogo mushkil. Ni kama hawa watoto pia ni kama wanatudanganya, unaona, wanatudanganya kwa vitu mingi sana. So ni vitu mingi sana kwa maisha ya Milly wa Doc, watu wengi hawajui. Milly wa Doc alikufa na mimba ya miezi 6, mimba ambayo hadi wa leo haijulikani mwenye alimpea mimba, unaona. Milly wa Doc pia inasemekana pia alikuwa pia na mtoto mdogo pia, mtoto mdogo mwenye ambao ni alikuwa watatu kwa hao watoto wengine wawili, mtoto ambayo pia hata sasa hivi hatujaelezewa story yake, unaona. Chenye wanasema tu ni kwamba nyinyi hamjui maisha ya Milly wa Doc. Maisha yenye Milly wa Doc alikuwa anaishi kwa mtandao ni tofauti na maisha yenye alikuwa anaishi in real life, unaona. Milly wa Doc alikuwa na watoto wengine wenye alikuwa anatekia care of. Hao watoto sasa hivi wamewachwa pia wakiwa mayatima, lakini Wakenya wao wanaona tu Brian na Sheila, of which is very wrong. Lazima pia wajaribu kuconsider pia hao watoto wengine wataishi namna gani. Sisi tutakatai na pia TikTokers hawakatai, lakini kama mnataka watu wajue ya kwamba hao watoto ndio wenye Milly alikuwa anawatekia care, lazima muwapangishe line hapa, museme huyu anaitwa fulani, huyu anaitwa fulani na ako class fulani ama ako grade fulani, unaona. Na pia hata yeye pia alikuwa anatekiwa care, lakini hakuwahi muonyeshana. Tuanzie hapo, unaona. Lakini hamwezi mkasema ya kwamba kuna watoto wengine. Watu wakiamua kusaidia hao wenye wanaona na hao wengine wawache, hao wengine watabidi wapeleke kwa children's home.
Waende watupwe huko kwa sababu haji sasa. Ama nyinyi muamue kuishi nao watoto bado mkiwa mmewafichanga tu chini ya maji. Ni uchungu sana guys. Sijui kama mnanipata, sijui kama mnanipata. So mimi niliwaambia guys, baada ya Milly wa Doc kuweza kufanya nini, kuweza kuzikwa, kesi zingine zinakuja, lazima zile pesa zilichangwa kwa TikTok lazima zilete scandal, kwa sababu hakuna mchango yoyote ama hakuna matanga yote ishaifanywa TikTok ikakosa kukuwa na scandals, unaona? So hii ndio scandal ya Milly wa Doc, na wacha nikuambie, it is not easy, it is not easy at all. Mimi kama Jackson guys, nimeweza kuona hii kesi mahali inaelekea guys, inaelekea mahali pabaya. Unaona, inaelekea mahali pabaya. Mimi chenye tuna aji wanawake wenye mnanisikiliza, wanawake wenye mko na pesa zenyu lakini mnakuanga na shida ya kiu ya ngono, tafadhali jaribuni kuona vile mta control nyege zenyu, kwa sababu Milly wa Doc alipenda ngono sana. Alikuwa ni mtu alikuwa anafanya mapenzi hata live kwa TikTok, ni mtu alikuwa na record video akiosha bwana yake ama huyo mpenzi wake kwa jina Doc. Alikuwa anafanya vituko, hata akienda kwa bar alikuwa anafanya vituko sana, na hizi vituko zenye alikuwa anafanya, alikuwa anafanya live on TikTok, na watoto wake wako na masimu pia, wote wako TikTok, so walikuwa wanaona chenye mama yao anafanya, unaona? So after hizo vitu zote kuundergo na wanaume guys, hao wanaume baada ya Milly wa Doc kukufa, they were nowhere to be seen, hata kwa matanga, hata kwa mchango ya, yani hawakuonekana hata kwa mazishi, unaona? Na hao ni watu wenye na ambao walikuwa wameconsume utamu wa Milly wa Doc wote mpaka hakuna kitu walibakisha. So huyu msichana inasemekana hata kukufa kwake alikufa akiwa hata hana chochote, alikuwa akiwa kama shell ya mayai, unaona? Utamu yote wanaume wametumia. Milly alikuwa anajigamba akijipiga kifua akisema ile nyege anakuanga nazo anapenda, na hata mwanaume akimnyima lazima anyonge. Anasema lazima anyonge, hakuna kitu tamu kwa hii dunia kama kumwaga, unaona? So Milly wa Doc wakati alikuwa anasemanga hizi vitu zote wakati alikuwa uhai, ni vitu alikuwa anasema live on TikTok na watu walikuwa wana screen record, unaona? Walikuwa na screen record. So ukienda kwa historia ya Milly wa Doc ndio utamuelewa vizuri. So watu wengine wanasema ya kwamba alideserve kukufa, watu wengine wanasema ya kwamba hakudeserve kukufa, unaona? So sijui maoni yako wewe ni gani, unaona? So Milly wa Doc pia wakati alikuwa live kwa TikTok alikuwa anasemanga ile siku atakufa asiwahi zikwa kwa makaburi, achomwe, unanipata? So sasa hivi alikufa, na baada ya kukufa, ladies and gentlemen, alizikwa kwa makaburi kinyume na will yake, unanielewa? Lakini huyu kijana wake kwa jina Brian aliweza ku stand firm, akasema ya kwamba zile story Mathe alisema kwa mtandao, hizo ni story za mtandao, but mimi kama kijana wake guys, siwezi nikakubali mama yangu achomwe, unaona? Siwezi nikakubali mama yangu achomwe. Yeye kama atataka kukuja aninyonge aniue ni sawa, lakini mimi kumbuka, ni kijana alinileta kwa hii dunia. Mimi siku moja nitakuja kuoa, nitakuja kuwa na wajukuu. Hao wajukuu watakuwa wananiuliza kuhusu mama yangu, nitawaambia nini? Watataka kujua kuhusu shosho yao, nitawaambia nini? Kando na zile video watakuwa wanaona kwa mitandao kuhusu vile nyanya yao alikuwa anavuruga, kuna pia part mzuri yenye watakuwa wanataka kujua. So ni vizuri pia kukuwe na kaburi mahali ambapo watakuwa wanaenda wanatembelea ile kaburi. Wakishatembelea ile kaburi, wanaambia watoto ni aje, hapa ndio mahali nyanya yenyu alizikwa, unaona? At least wanaona kabisa jina zake, wanaona alikufa siku gani na ama alizaliwa siku gani na alikufa siku gani, unaona? Ni vizuri sana, unaona? Lakini kusema ati uchomwe, udisappear, sasa uache watoto wakiwa na trauma ya mama yao na memories ambazo hata hawajui venye watazidelete, that is very wrong, that is very wrong. So huyo kijana alisema, my friend, wacha nikuambie, mama yangu lazima nitamzika na hakuna mtu atapinga mimi kuzika mama yangu, unanielewa? So waliweza kukatana na hiyo, of which pia hata mimi nakubaliana nayo. Kwa sababu ya nini? Mtu yoyote mwenye ako na mali, mwenye ako na umri wa makamu, ndio uwanga anaandika will kwa lawyer, anasema vile nitakufa nizikwe hivi, mali yangu igawanywe hivi. Lakini Milly wa Doc, my friend, let me tell you, alikuwa bado msichana mdogo na hakuacha will na hakuacha mamali. So hiyo will yake, my friend, wacha nikuambie, katika nyumba ya Mwafrika, msichana ama msichana mtu mdogo hawezi akawacha will bila chochote. Watu wazee ndio wanaachanga will, unaona? Kwa hivyo hata kama ni kasi yenye na ambayo ilikuwa inafaa kushika huyu mtoto kwa kuenda kinyume na mama yake, hiyo curse, my friend, is null and void, iwezi ikashika Hawa watoto kwa sababu ya nini? Milly wa Doc kulingana na yale maovu walifanya, curse yake haiwezi kakuwa effective, unaona, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni mpenda hanasa, alikuwa ni mpenda raha, unaona. Kwa hivyo will yake inaweza kukosa kukuwa successful kwa sababu ya nini? Curse ni kitu ambacho uanga kinafanyika kama ulikuwa right wakati ulikuwa una spell that curse, lakini kama wewe ulikuwa on the wrong side, hata ifanye nini. Mumeona watu wangapi hapa hivi wameweza hata kucurse hata watoto wao, mababa na wamama wanacurse watoto wao, lakini hiyo curse hata ishiki. Kwa sababu ya nini? Mama mwenyewe hako na dhambi tele, dhambi nyingi my friend, alafu anacurse mtoto, hiyo curse haiwezi ikamalizika vizuri. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen, I hope mnanipata vizuri. So mimi kama Jackson nimeweza kukuja hapa niweze kuwa update mjue ni nini kinaendelea kwa mitandao, unaona. So sijui maoni yenu ni gani hapo hivyo, tafadhali please, hebu muoniachie hapo comment, mlike hii video na msubscribe kama hamjawahi subscribe, unaona. Kwa sababu mimi langu niliwaambia tu nitakuwa naenda na waanalizia at least mkuwe updated on what is happening on the ground after Milly wa Doc kuzikwa, au vipi guys? So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.